Hello everyone, karibuni tena katika This Generation episode ya pili. We are very excited to have you here. Tuko tuna furaha nyingi sana, ni episode yetu ya pili tukiwa tunaendelea na This Generation Podcast. Na leo humu ndani tuko na mgeni. Na naomba tu niwaambie kwamba we are very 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 excited to have this guest in the house. Na nisiongee sana, ninaomba nimkaribishe na aweze kujitambulisha mwenyewe so that we can get to know who is this person. Mariam, karibu sana.
Thank you so much, Peroska.
Yeah.
It's really a pleasure being here. And yes, my name is Mariam Surve. I am a mental health enthusiast. I'm also a founder and executive director ya WellnessWithinHub. It's a youth-led organization that advocates for mental health, but also takes part in capacity building and takes part in policy reforms as far as mental health agenda is concerned. Mariam as well is a former vice president at the Military College of Medical Sciences, well known as Lugalo. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu, title yangu mpya kwa sasa.
Ehe, title mpya hiyo ya Mariam.
Yes. Lakini pia ni binti, ni mtoto wa Mungu, kwa Kiingereza tunasema a child of God. Yeah.
Yeah. Mariam, let me tell you one thing kwamba niseme kwamba introduction yako iko very packed. Very packed. Na sidhani hata kama yule anayesikiliza anaweza kurudia vyote hivyo. Kama unavyoona, Mariam ana introduction ambayo iko very packed. Na sisi tuko hapa leo kuhakikisha kwamba we dive deep in that introduction. Tunaenda kujua kitu kimoja kimoja. Tutakwenda kumjua Mariam ambaye ni advocate, tutakwenda kumjua Mariam ambaye ni mwandishi, tutakwenda kumjua Mariam ambaye ni kiongozi. Tutakwenda kuexplore every part of it. So just Mariam, from the start, one of the things that I've picked from your introduction is you being a vice president while you was at university.
Yes.
Kwa umepita kwenye ningesema leadership experience, as I can say.
Yes.
How was that experience being a leader at university na wakati huo kama sikosei ulikuwa ushaanza pia advocacy harakati hizo?
Yes. Story ya uongozi inaanza mbali kidogo. I've been a leader since niko primary. Ile Montress, monitor, nikawa kiongozi wa michezo, sekondari.
Okay. Yeah.
Nimefika tu ile first year, nikawa chief dom, wanasema mother dom.
Yeah, okay.
Kwa hiyo imagine unamwambia form 4, tandika kitanda vizuri au safisha chumba chako. Yaani unajua nakuona katoto ka form 1.
I understand you.
But then I was a leader form 2, nikawa assistant head girl, form 3 nikawa general secretary, form 4 nikawa head prefect.
Wow.
So nimemaliza form 4 nikaja straight to chuo. I remember I was just 17 years old. Mwaka wa kwanza kabisa pale nimeingia, kama ulivyosema chuo chetu ni cha kijeshi.
No.
Kwa hiyo taratibu kidogo na mifumo yao ni tofauti na vyuo vingine vya kawaida.
Na vyuo vingine.
And I was just the first year, but nikasema okay, hebu ngoja nigombee.
Okay.
Nikagombea nikawa waziri mkuu.
Okay, that is good.
Yes.
Unajua kitu ambacho najifunza kutoka kwenye stori yako ya uongozi ni kwamba inaonekana ulikuwa ni mwanafunzi fulani hivi very dedicated to what you do. Very, very focused on what you're doing.
Dedicated and a bit strict, I can say.
Yeah, a bit strict. Kwa sababu, hey, I can see from one leadership position to another.
Yeah.
Yeah, that is it's a very good. Wengine walikuwa ni mabackbenchers hapa.
I was a backbench but a leader.
Okay, I see.
So mwaka wa kwanza nikawa prime minister, mwaka wa pili nikaamua nipumzike kidogo, nionje maisha ya kuwa kiongozi na kutokuwa kiongozi.
Yeah. Yeah.
Then mwaka wa tatu ambao ni mwaka wangu pia ulikuwa wa mwisho, ndo nikawa vice president. Sasa I was willing to contest for presidency, lakini chuoni kwetu president ni lazima awe ni mwanajeshi mwanafunzi ambaye ana cheo cha juu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi ambao sio wanajeshi, positions zetu zinaanza for vice president.
Vice president.
Kwa mimi nilikuwa ni rais wa wanafunzi wa kawaida, yes.
Okay.
So nasema I can say it is a bit challenging kwa sababu chuoni kwetu hatuna hata political parties.
We don't have political parties. CCM, Chadema, CUF, we don't have that. So you contest you as you na agenda zako wewe ulizonazo.
As you. Yeah.
So it was a bit challenging. I'm like, hey, jamani, chuo kumbe ndo viko hivyo. Me, I thought we'd have vyama and all that. Lakini pia imenifunza sana discipline, kwa sababu tunajua jeshi, yani ukiongelea jeshi, one thing that comes up ni discipline. Kwa hiyo nilijifunza kuwa na discipline, lakini at the very same time kulink matakwa ya chuo na matakwa ya wanafunzi.
Na ya wanafunzi, yeah.
Kwa hiyo in that system it can be a bit hard, unajua, kuongea na sisi facilitators wetu ni wanajeshi, yani mazingira yote ni ya kijeshi jeshi, so yani negotiation kidogo zinaweza zikawa ngumu, lakini namshukuru Mungu, in one way or another I did my part.
Yeah. Yeah.
I was able to deliver mahitaji ya wanafunzi kwa chuo, at the very same time kudeliver chuo expectations za chuo kwa wanafunzi.
Chuo kwa wanafunzi.
So it has been quite a good journey and sometimes when I sit back na vitu ambavyo nilivianzisha pale chuo na, I'm like, "Okay girl, I'm proud of you."
I can see. Yeah. You did it. I hear you. Yes, that was good.
Yeah.
And I would say kuna kitu tu nimepick hapo ni kwamba the way you are very focused and coming from the stage to stage, going up, going up.
Yes. Yeah.
Na mwaka wa pili chuo ulitulia ukasema, "Okay, let me do the reflection first and get to see how it is to kuwa mwanafunzi, then kurudi tena kuwa kiongozi."
Yes, absolutely. Yeah.
And that's a good thing.
Thank you.
Ukiachana na hivyo, being a leader comes with responsibilities.
A lot.
Yes, and a lot of challenges. Umeona? So let's start from how did you be able to manage your leadership and your work at school, kwa sababu ulikuwa ni mwanafunzi? And just tell me, kwa muda huo ulikuwa ushaanza kuwa advocate ya, if I remember, women health.
Yeah, yes.
How did you be able to yani kubalance hayo mambo yote yaweze kwenda vizuri? Yes, so ili kama kuna mtu pia ajifunze how to balance things.
Yeah. Naweza nikasema kwamba kubalance sio rahisi na it needs dedication kubwa. Umetumia neno zuri kwamba you have to focus. I was a student, na not just a student, a medical student.
Students.
Yani hicho ni kipengele tofauti kabisa.
Yeah.
At the very same time I was a leader, lakini pia nilikuwa nimeanza mambo ya advocacy. At the very same time, like nina responsibilities kama kwenye familia yangu, unajua, still I have to show up to my friends as a friend, unajua, lakini pia ni mwanafunzi.
Yes.
Kwa hiyo kilichoniwezesha kuweza kubalance haya yote ni kuwa dedicated into it, lakini pia having that discipline kwamba sasa hivi ni muda wa darasani, natakiwa niende darasani, na nikiwapo darasani sio tu niwe darasani physically, nakuwa pale attentive, namsikiza mwalimu na take notes, lakini pia huu ni muda maybe wa kupumzika, tuseme jioni.
Yes, I have to be at class.
Obviously sitopumzika kwa sababu nimeongeza extracurriculars. Kwa hiyo ratiba ya wanafunzi wengine itakuwa ni tofauti kama yangu. Wao wataenda kucheza mpira maybe for 3 hours, mimi maybe I will just go and play netball for just an hour or half an hour.
Okay.
Huu muda mwingine sasa inabidi ni compensate hapo, labda ndo nitakuwa na attend webinars za mental health advocacy. Okay, nikija let's say muda wa kulala maybe ni saa 4 au saa 5, sitoweza kulala saa 4 au saa 5, maana kuna some days naenda kwenye events, that means si attend classes.
Yeah.
Kwa hiyo kama sija attend, obviously itabidi ni andae spare time ili kuweza kucompensate kile ambacho nimekikosa darasani. Kwa kama ni kulala saa 4 au saa 5, that was not my portion kabisa.
That was not your portion.
Yes, I have to extend, nimtafute mtu to discuss leo mwalimu amefundisha nini.
Ah.
So hapo unakuta tunaenda mpaka saa 8 or saa 9.
Hiki.
So that's how I managed it.
Oh, so you extended, you make sure kwamba umeji extend much, yani hauendi kwenye ile ratiba kama mtu wa kawaida.
Wa kawaida, yani I could stretch myself.
Yeah.
Na kwa mfano hivi weekend, unajua chuo vijana, like let's go somewhere.
Yes. No, nilikuwa nataka nikuulize, ina maana mali ambayo ulikuwa uendi kupati wala nini jamani, uko focused.
No. Okay. Okay, mimi honestly with my partner sio mtu wa kupati, but sio kwamba sipendi kustarehe au kurelax.
Yeah. Yeah, at least having fun, yeah.
I love going by the beach. Kwa hiyo maybe kama it would be Going by the beach every weekend, basi nitakuwa nafanya mara mbili kwa mwezi. Or kama I would be spending the whole day, ningesema maybe ikifika saa 9 mpaka saa 12 jioni ndo nitaenda beach.
Okay.
Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo nilivipunguza muda wake ili kuvipa priority vitu vingine vya muhimu zaidi.
Vitu vya muhimu. Yeah.
Yes. Kwa hiyo hata hivyo spending a lot of time pia with friends, tunapunguza kidogo, tunajibana ili kuhakikisha vyote vinaenda sawa. So dedication, focus, discipline.
Yeah. Discipline.
Yep.
Okay, you have to dedicate, you have to focus, and you have to have discipline. Kuwa kama Mariam.
Yeah.
I hope you are learning something there. Apart from it, tumezungumza mengi, lakini taking it from me, kwa sababu nimewahi kuwa kiongozi pia wa chuo. Ninaweza nikakwambia kwamba na nilikuwa vice president kama wewe.
Oh, two vice presidents now.
Naomba yeah, two vice presidents here. So naomba nikwambie kwamba kuna wakati unakuwa na memory ambayo you will never forget it. Ni wakati ambao ulipata challenge kubwa sana kwenye uongozi wako kiasi kwamba whenever you click yourself going back to that moment, you remember, this day was hectic or this season was hectic.
Yep.
Can you try to flash back and give us that story?
Okay, umeongea hivyo kuna kama event tatu nne zimegonga tititi.
Kwa pamoja.
Sasa I don't know which one to share, lakini challenges zipo kama nilivyosema, chuo ambacho nilikuwa nasoma ni chuo cha kijeshi, alafu mara nyingi mifumo yao ya uendeshaji ni tofauti na hivi vyuo vingine.
Yeah.
Kwa hiyo there was a moment kulikuwa kuna changamoto kidogo kwenye masuala ya utawala.
Yeah.
Sasa ikatokea unfortunately wanafunzi wakavunja stage, we say it chain of command. Yes.
Okay.
Kwa hiyo instead of kwenda step ya kwanza kuripoti hiyo issue, wakaenda juu wakaripoti. Sasa by that time mimi nilikuwa nimesafiri, nimeomba likizo because of my advocacy. Sasa narudi and like naita ofisini kwa mkuu kabisa kwamba wanafunzi wako wamevunja stage, wamekuja hapa, unajua like is this how you lead?
Yeah. Hey, the president ametoka mara moja Ikulu, watu wamesha.
Unajua sasa I'm like mimi sikuwepo, lakini that's not an excuse.
Yeah.
Kama ukuwepo that means kwamba hukuacha vitu sawa.
Yes, it's not an excuse.
So trying to settle that thing ilikuwa very bad kwa sababu kuna baadhi maybe ya walimu or departments tulikuwa tumewakosea, kwa sababu kama ni tatizo ilitakiwa twende moja kwa moja kwao kabla ya kwenda kwenye ngazi za juu kabisa.
Kwenye za juu ya tokea.
Lakini sasa imeshatokea, how do we settle that? Unajua, so it was one week of hectic kwamba nilikuwa nimesafiri, narudi, I'm trying to catch up with my studies, lakini still I have to attend discipline committees.
Yes. It's, yes.
Yani unajua there was a lot of distraction. Kwa hiyo that's one thing ambayo siwezi nikasahau. I wish I would delve deep into it, lakini that's the picture of how it was.
That's just to ask you, how did you navigate on that kind of situation?
All right.
Yeah, at the end of the day, how did it come? Maana tunatamani tujue ilikuwaje.
Nilitumbuliwa au?
Ah, ehe, tunataka tujue ulitumbuliwa au ulipewa barua ya onyo.
Yeah. Okay. So kitu cha kwanza ambacho huwa nafanya huwa I always relax, kwa sababu at the end of the day hata ukipanic there will be no good coming out of it.
That's a good thing.
Kwa hiyo ni relax. Baada ya kurelax nikaita uongozi ambao ulikuwa umebaki in charge, then tukaongea, like wakanipa the clear picture kwamba ambapo haukuwepo hichi na hichi kilitokea.
Kitokea
Then baada ya hapo nikaenda pia kusikiza upande wa pili ambao ndio ulikuwa ni upande wa utawala, nikasikia.
utawala.
Then baada ya hapo kuna namna tu inabidi pia ujishushe kwamba sisi ni vijana bado tunajifunza kuhusu uongozi, like muda mwingine tunakosea.
Yeah. Uongozi ya sea.
Kwa hiyo moments kama hizi ndo tunaelekezana vizuri. So kilichonisaidia mimi kwanza nilirelax, lakini pia ni kutaka kujua tatizo hasa lilikuwa wapi, na baada ya hapo ni kuwa tayari sasa kuwajibika.
Sasa nini kuwa ni nini?
Kama umekosea basi uwajibike, uombe msamaha, uelekezwe, viendelee.
Kezo ya
Lakini kama hujakosea basi unajaribu kumwelekeza yule ambaye alikuwa amekosea.
ambaye ya
I think hicho ndo kitu ambacho nilifanya. Nilitaka kujua the bigger picture, alafu nika notice tatizo lilipo, then baada ya kujua tatizo lilipo I was accountable, nikawa accountable.
Lilipo ya.
And that's something very important about leadership.
Kuwa accountable.
Hususan kwa vijana.
Yes, kuwa accountable.
Kuwa accountable.
Vijana wengi tunataka tukimbie. Tume mess up, we don't want to take responsibility.
Yeah. We just want bush around it.
No, let's be accountable. Yeah, kwamba yani sisi ndo tuko sahihi and all that.
Yes.
So let's be accountable with the things that happen in our leadership system. Ukikosea, omba msamaha, endelea. Kama hujakosea, rekebishwa and maisha yaendelee.
Yeah, that's a good thing.
Yeah.
Nadhani nimejifunza pia hapo ni kwamba kuwa accountable. Inapotokea kuna swala umekosea, basi yani kuwa flexible kukubaliana na hali halisi kwamba you know what, yes, I've messed up in this.
Flexibility, yes.
Jifunze, kuwa tayari kujifunza. Yeah, iko ni kitu ambacho kwa kweli kinatusumbua sana kama vijana. Okay, taking the leadership experience that you have, I can try to remember that you have been participating kwenye hii project recently. Ni project, ni program inaitwa Girls Take Over.
Yes.
Yes, and it is a good project, by the way.
Absolutely, yeah.
Yes, by Plan International, they are doing a very great work kwa sababu yeah, I've been seeing it and it's a very very good project hususan kwa viongozi mabinti.
Planet Mabinti wa kike.
Yes. How was it seeing that you have get that kind of opportunity and you get to live, I can say, one of your dream, kwa sababu tukikuangalia Mariam ni kiongozi toka ukiwa mdogo, toka ukiwa shule.
Yeah.
Uongozi ni kitu ambacho unakipenda, ni kitu ambacho you aspire to do a lot of time.
Sana.
Can you at least tell us about that moment?
I would take the whole day to express how the day was.
That day just
Kwa sababu I feel like sijapata an opportunity kabisa yani kumwelezea mtu how the day was, yani ile kuelezea kabisa, unajua, apart from these interviews.
yes. There. There was, yeah. Interview, yeah.
So I got that opportunity. It's a program, as Piroska amesema, organized by Plan International, ambayo inawapa young girls leadership opportunities to step into places or offices or organizations or companies that is so hard for young girls to be in.
Yeah. To be.
So hizi positions kama CEO, unajua ukisema CEO wanategemea mtu kuanzia miaka 50 au 40 kuendelea.
Yes.
So tunapewa hiyo leadership opportunity at least to be inspired that it can be possible and it can be done.
Ni kitu ambacho kinawezekana, yeah.
Na kinawezekana, yes. Sasa mimi nilipata nafasi ya kwenda ubalozi wa Marekani, ndo I was the ambassador of the day, and it has never happened in Plan International mtu kutake over at the US Embassy, kwa sababu hivyo ubalozi anakuwa na ratiba nyingi and all that.
Wow. Nyingi, yeah.
So like I was the first person to experience that.
Oh.
Yeah.
To that.
So, but you can tell pia the pressure that comes from it, like you really have to make an impression and hivyo. So it was a good day, and kitu ambacho nilitoka nacho pale kwamba the sky is just a limit. It is possible whatever you're dreaming, as long as you can dream it, you can achieve it.
Yeah.
So I had an ample time kuongea na ambassador. I had lunch with the deputy chief of mission, maarufu kama deputy ambassador. Nikaenda kwenye departments zao and I was like, wow, hivi kumbe they're doing great things.
Wow, this is something good. Things.
Lakini pia stepping into those offices kuona pia kina mama wenzangu wapo, kina dada wenzangu wapo, it was an inspirational day. Yani, to cut the story short, it was an inspirational day, and from there I was so inspired kwamba you know what, it is possible, it can be done.
It's possible, you can do it.
You just have to focus and have a good support system and everything will just align into place.
Yes. Yes.
So to young girls out there, please, please, huwa inafanyika kila mwaka. So next year usikose, apply for it.
It's a good opportunity.
Utanishukuru baadaye.
Yeah, it's a good opportunity, na ninaweza nikasema as I can see you talking, I can see how you have been inspired by it. Yani ninaweza nikaona kabisa kwamba Mariam amekuwa inspired na hii program.
So much.
Yani
Hivi unajua walinzi walinitoa jioni, sikutaka kutoka. I'm kidding. But I was like, I don't want to get out of this place kwa sababu you're just inspired.
yes. Yes.
Yani hakuna mtu wa kukukatisha tamaa, there is no negativity.
Yeah.
Yani yeah.
I can say it's one of the very nice program.
Yes.
Yes, kwa sababu inakuinspire kugundua kwamba I can do something.
And it builds confidence as well.
Yes, confidence in it.
Yeah.
That's a wonderful thing. Anyway, apart from your leadership experience, Mariam, you're an advocate.
Yeah.
And just to start with that, I would like to know what really inspires Mariam today. Akasema, you know what?
Yeah.
Out of all things, I'm going to pick being advocates of mental health.
Oh.
What was the reason behind it? What was everything behind this that leo tunamwona Mariam advocates of mental health? And I will tell you, you are doing a very great job on your area.
Yeah. Thank you.
And I do hope inawasaidia watu wengi sana, hususan vijana.
Yes.
Yes. When was the time that you said, you know what, I'm going to dive deep in this thing?
Wow, what a beautiful question. So, kuna historia hapo nyuma kidogo, lakini kwa upana tu naweza nikasema personal experiences ambazo nilizipitia mimi mwenyewe, lakini pia kuona watu wangu wa karibu wanapitia changamoto za matatizo ya afya ya akili. Sio ukichaa, hawakuwa vichaa, lakini kumuona mtu yuko very depressed, unajua kuna siku hatoki nje kabisa, hatoki kwenye kochi.
Breast.
Lakini pia nilivyokuja hapa chuo sasa ndo it was so alarming. Nakumbuka chuo mimi walikuwa marafiki zangu wananiita bibi. Not because I have mvi, but like whatever vijana wengi walikuwa wanafanya, mimi I was like, no, I'm not doing it.
Yeah. Yeah, I'm not doing it.
I don't do shisha and whatever.
Yeah.
I'm not saying they're bad things, lakini ni vitu ambavyo mimi I wasn't comfortable with. Na route zangu zilikuwa ni church. Walikuwa wananitania, yani we triangle yako darasani, kanisani, labda ukitoka umeenda nyumbani kuwasalimia, yeah.
I'm sorry. Yes.
So they used to call me bibi, like so much wisdom.
Yeah.
Kwa my friends walikuwa wanakuja with complex issues like, Mariam, napitia hichi na hichi na hichi, what should I do? And personally mimi mwenyewe I'll be like, oh God, I don't have an experience of this thing. Yani it's so big, it's so draining.
Doing, yeah.
Namshauri nini huyu mtu? But then ndo nikasema, okay, maybe hii jamii yangu ndogo tu inayonizunguka inapitia hivi. Je, kuna watu maelfu wangapi huko nje wanapitia the same thing or something bigger than this?
Ngapi wanapitia the same thing?
That's where Wellness Within Hub sasa ikazaliwa. I was like, muda mwingine kama binadamu sio wote tunahitaji hela. Ndio tunajua hela ni muhimu, lakini muda mwingine mtu hahitaji hela, anahitaji tu neno kwamba unajua nini Piroska, you can do it, itakuwa sawa.
You can do it.
Leo haijawa hivi kama ulivyokuwa unatarajia, lakini kesho itakuwa bora. Wewe simama, jikung'ute mavumbi, endelea.
Endelea.
Some people just need that na maisha yao yanabadilika. And I think like that's my purpose.
Yes.
To be a shoulder to cry on to people, to be the listening ear to people. Kama umekuja na tatizo, I can help financially, I'll be proud, I will be happy to help.
Yeah.
Lakini I'm more into reminding people that still there is hope in whatever you're going through.
Hope. You're doing, yeah.
Yeah.
That's a good thing. Na umesema kwamba kuna vitu ulipitia mwenye personal experience that inspired you.
Yeah. Tunakuelekea kwa Piroska.
Usicheke. Usicheke.
Yeah.
Kwa kweli. Unaweza ukatuambia, kwa sababu I'm pretty sure vitu ambavyo ulipitia mpaka vikakupelekea kuwaza kwamba you know what, I have to do this.
Do something.
Yeah, those personal experience ni vitu ambavyo vijana wengi wanapitia.
Yes.
Kuna mtu nilikutana naye mahali akasema tatizo kubwa la vijana wengi sasa hivi sio hela, sio kazi, sio vitu vingine. Moja ya matatizo ambayo yanawakumba vijana wengi sasa hivi, na niseme ni tatizo ambalo linatupunguzia kasi, linatupunguzia vitu vingi vijana, ni afya ya akili.
Yeah. Akili. Yes.
A lot of things. Vijana wako na trauma nyingi, vijana wako na shida nyingi sana ambazo zinawapelekea hata ndo zinakuja kuaffect performance ya vitu vingine vyote, zinakuja kuaffect vitu vingi vyote wanavyovifanya kazini, mashuleni, a lot of things.
Yep. Sana. Yes. Kazini, mashuleni, kwenye familia. Yeah.
Yeah. So can you just share it so that we can get to see and someone can know kwamba siko peke yangu and I can get out of it.
Yeah. Yeah, I think I can share a glimpse of it.
Yeah.
So, as I shared earlier, nili join chuo when I was 17. Na mind you, kilichonileta Dar ni masomo. I'm from Mwanza.
Yeah.
So nimefika chuo and nikagombea for that leadership position. So I was a leader. I was a medical student. At the very same time, I was just 17. Mgeni Dar. At the very same time, yes, at the very same time, there were a lot of family issues going on, like there were things falling apart.
Mgeni da. Mark that.
There was a lot going on. My personal life, social life, educational life, everything like was not falling into place. Like I had a lot to do, but I felt like mbona I'm still young to experience all this? Yani like yeah, there is a lot of pressure.
Mbona majukumu ni kama yanani overwhelm.
Sasa that was not the problem. The problem was I never had a place to share.
Okay.
I never had a place to run to. Hiyo ni changamoto. Yaani changamoto sio kwamba unapitia vitu vingi. Changamoto ni unamwambia nani au Yes, nani anakusikiliza, unamkimbilia nani kufata ushauri.
Nani anakusikiliza?
Yaani hapo changamoto ndo inapoanzia. Sasa by then I never had idea about hii sijui mental health, and pia mi personality yangu naweza nikasema ilikuwa hainiruhusu hivyo. I was that person ambaye kama na shida nitajaribu kutafuta suluhisho mimi mwenyewe. Yani I wouldn't ask for help, like I wouldn't want to burden people kwa sababu kila mtu anapitia changamoto yake, but trust me, that's not how it should be.
Yeah, una keep it.
People are ready to help, people are ready to listen. Kwa hiyo I went some sort of depression pale. I was like, there was so a lot of going on. Masomo, I'm like, is this really the course nataka kusoma?
Yeah.
Unajua eh? Leader still kuna expectations kutoka kwa wanafunzi, kutoka chuoni. At the very same time nina vision yangu, alafu sioni kama it's close to that. At the same time nyumbani kuna vitu they were going on.
I hear you.
It was so bad for me, and kitu ambacho ninajutia ni kwamba sikuweza kutafuta msaada kwa watu. Kama ningetafuta msaada kwa watu, I'm pretty sure ningesaidika and I wouldn't go through that.
Mapema ya
Lakini naamini lilikuwa ni kusudi la Mungu kuniongoza kwamba wewe sasa, kwa vile hukuweza kumkimbilia mtu kupata ule msaada, wewe ndo utakuwa mtu wa kutengeneza msaada kwa watu wengine.
pata ule msaada ya kwa wengine.
So yeah, that was my experience.
Yes, and I will tell you kwamba hiyo experience ambayo umeshare ni kitu ambacho vijana wengi wanapitia sana sana.
Yeah.
Ule wakati ambao huna uhakika hata na njia ambayo umeichukua, is this what? You know, uko unajiuliza, yes, am I wrong?
Am I right or am I wrong? Is this really the decision nimechukua?
Yes, ambao nataka, yani kwamba am I going to be a medical doctor all of my life? Alafu tena hapo tena kuna ule wakati ambao unakuja you be like, mbona kama nimechelewa hivi?
Yeah.
Wenzangu wanaonekana they are making something.
Wako huko washatoboa. Yeah.
Yes, that's
And by that time, it's a fun fact, sorry nakukatisha. Nimekuja Dar, unajua hata sijui SDG ni nini.
imagine. Yeah, 17 years old, yeah.
I'm like, unajua nikiangalia nilikotoka, I'm like, God, this is more than grace. Nimekuja, I know nothing. Yaani najua tu mwanafunzi, natakiwa kusoma, all that.
Yeah.
But when I came here, like my world was so open. Mariam, you can be more than that. You can do more than that. Like there is a lot. And I think vijana, we should be in that position. Whether uko Dar, uko nje, you can be more than just a student.
Yeah. Students.
Yeah.
Yeah, that's a good thing. Okay, thank you so much, Mariam, for that. Okay. Mariam, tumesikia vitu vingi sana kuhusiana na mental health. Lakini kuna kitu nilikutana nacho mtandaoni na ningependa pia kusema kama kukikumbushia au kupata pia mawazo yako unakionaje. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la wadada wengi wakiwa wana claim kwamba they are having mental health problem. Tena sio tu wadada, hata vijana. Lakini in real sense ni kwamba imefika hatua kwamba imekuwa kama a fashion thing. Yeah, people are not sick but they're doing it as a fashion, and as we can see, mental health ni kitu ambacho it has to be taken seriously. Kwa hiyo inakuwa kama ni fashion maybe or excuse of people doing things that are not acceptable.
Trend.
Mwisho wa siku aje kusema, you know what, I'm going through a lot.
Yeah.
Yeah, unajua mtu akishaanza tu na hiyo statement, you know what, I'm going through a lot, and you'll be like, oh, yeah.
Yeah. Umwache kwanza.
Inabidi uanze kuwaza, okay, now inabidi nimwache.
Yeah.
How do you, I mean, how can you talk about it?
Okay, kwa upande wangu nimepitia hiyo pia, nasikia watu wanasema kwamba it's becoming a trend, and kwa mtazamo wangu naona sio trend, ni kitu kipo na kweli kina madhara na watu wanakipitia. The only difference naweza nikasema ni kwamba before watu walikuwa hawakiongelei, yani watu humu ndani wanafukuto, they are going through a lot, lakini they couldn't say, they couldn't tell their boss, they couldn't tell their facilitator, they couldn't tell their friends, they couldn't tell their family, yani wangebaki nacho, just as the way I shared my experience kwamba I was the same person.
Yeah.
Lakini with the awareness ambayo inaendelea sasa hivi, unajua capacity buildings zinaendelea, Kwa hiyo watu wana normalize kukiongelea. Ndio maana tunaona kwamba people are taking advantage of that, lakini in real sense hiki kitu kilikuwepo tangu zamani.
Kuongelea, ya.
Ni vile tu before people could not talk about it because it was not said and it was not spoken about it.
Zamani.
Lakini sasa hivi watu wana embrace change, wako tayari kukizungumzia. Kwa mfano, it's very true. Mi mwenyewe zamani, like I could go, maybe nimeenda siku yangu haijaenda sawa, I could just keep it to myself. Lakini sasa hivi when my friend asked me like, "How was your day? How are you doing?" I'm like, "You know what?
Girl, I'm going through a lot.
Give me, yeah, I'm going through a lot. Like, can we have a coffee or something?"
Yeah.
And I share with it. So it's not a trend, lakini it's a way the world is currently coping up and being able to be vulnerable to share whatever is going on. And I think it's a good thing. Mimi, whenever I'm invited into these conferences to be as a panelist, I always recommend this. If we have sick days at school, we have sick days maofisini, why don't we have mental health days? Kwamba unajua nini leo bosi, I am totally distorted. Naomba siku ya leo nisije kazini. Kwa sababu gani? Unakuta huyo mtu labda mamake amelazwa, baba sijui yuko jela kafungwa, yuko rumande, wadogo zake maybe wanahitajika ada unless wanatolewa kwenye chumba cha mtihani. Hivyo mtu akija kazini kweli unategemea ata work efficiently, ata deliver efficiently? No, hatoweza. Sasa instead of kuja tu kazini kushow up and kuharibu kazi muda mwingine, kwa nini tu asitake time asirecharge na kufikiria kwamba ana navigate aje whatever anaendelea?
Aje kwenye haya mazingira.
Yes. Kwa mimi naona sio trend, ni dunia sasa hivi inaamka na inatambua kwamba umuhimu wa afya ya akili na kuwa tayari kuongelea vile ambavyo wanavipitia.
Yeah. Akili ni upi?
Lakini at the very same time, vijana sisi tuna mambo mengi.
Vijana Mariam hapo.
We are taking advantage of that.
Tena nimesikia swala la leave hapo, yani mtu atasingizia kitu kingine, yani hicho ndo kimetokea, ni kwamba imefika hatua okay, watu wanajua okay, I can take advantage of this.
Yes.
Yes, ninaweza nikamjibu mtu vyovyote ninavyotaka na baadaye nikija kuulizwa I will just say, you know what, I'm going through a lot.
A lot, yeah.
Yeah.
Wakati kumbe jana ulishinda kidimbwi.
Yes, and you are very okay.
Yeah.
Kumbe tu ni ulikuwa na hangovers au kumbe tu ni tabia mbaya saa nyingine, ili baadaye uje kujibu, you know what, I'm going through a lot.
Yeah.
I have some mental issues are going on.
Yeah.
Yeah, na vijana, unatujua vijana, wewe mwenyewe ni Gen Z, especially Gen Zs, you know us.
Yes. Yeah. Gen Z.
You know ile kitu sasa, just to ask you alone, how do you get to know kwamba huyu mtu yuko serious na huyu sasa tumeanza kuletana zile stori za hapa na pale?
Abunuwasi.
Yeah, mi ninaweza nikakwambia ninapata muda wa kuzungumza na wadada wengi sana. Kuna wakati mwingine, kuna mwingine unamsikiliza and you'll be like, sasa hapa unashinda tu kumwambia ndugu yangu haumwi, jitahidi uwe serious na maisha. You are kidding with your own life and that will take you a very bad place.
Yes.
Lakini unashindwa kumwambia kwa sababu mtu kashakuja I'm not okay, kasha embrace kwamba ile I'm not okay, you know what, I'm going through a lot.
Yes.
How do you advise to navigate around it?
Okay. Sasa Piroska, hiyo naona ni kama inatakiwa iwe podcast yake peke yake, kwa sababu signs and symptoms za mtu ambaye anapitia changamoto ya afya ya akili ni nyingi sana sana sana, na nachoweza kusema au kitu ambacho watu wengi huwa wanaenda chaka kidogo ni kwamba, kwa mfano, they are taking it just as a negative way.
Peke yake. Yeah.
Let's say Piroska, wewe ulikuwa a very talkative person, alafu umeanza kuwa very quiet, ulikuwa very social, lakini from out of nowhere tu unaanza kukata hiyo, then people will say, labda wewe una changamoto ya afya ya akili."
Yeah.
Lakini signs and symptoms za afya ya akili, they can either be positive au negative.
Negative.
Sasa hapa ndo inakuwa changamoto kumdiagnose mtu kwamba kweli ana changamoto. Mtu anaweza kawa a person ambaye yuko very quiet, very humble, Mariam hanaga maneno mengi, and out of nowhere like, oh yeah, vibe, unajua, and you be like, ah, huyu.
Yeah. Yeah.
Alafu nikisema I'm not okay, ah, we hauko okay, umeongea umebwabwaja kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Kumbe we tend to forget kwamba ile adjustment of our normal behavior, either in a positive way or in a negative way, it can indicate mental health issues.
Or in a negative way.
Let's say mimi huwa napenda sana kula and out of nowhere sipendi kula. It's very obvious, watu ndo wanajua huyu kweli ana changamoto ya afya ya akili, ana depression. Lakini people tend to forget kwamba kama mimi nilikuwa sipendi kula and asubuhi KFC, kesho Pizza Hut, I mean mchana Pizza Hut, usiku sijui yani nikapenda kula out of nowhere. Hiyo pia it can indicate. Kwa hiyo hakuna a roadmap exactly kabisa ya kumdiagnose mtu papo kwa hapo kwamba huyu ana changamoto ya afya ya akili, lakini ukiona a slight change of behavior from a person, either ime increase au ime decrease, it can be alarming kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili.
Kuna tatizo mahali.
So pia with time ndo unaweza ukajua kweli haya ni maigizo au la. That's why as mental health advocates we really encourage open conversations. Yani unajua mtu akiwa anaongea hivi ndo unaweza ukajua anadanganya au sa.
Unaweza ukajua ya.
Lakini tu hivi dakika 5 I'm telling you I'm not okay, unaweza ukaniona mimi muigizaji. Lakini with time, having 1 hour, going for coffee or having lunch, ndo unaweza ukajua kabisa hapa kuna tatizo. So you want to know if a person is really going through mental health issues or not, take your time, encourage open conversations and create an environment ambayo mtu atakuwa vulnerable kwako. Kukiwa na a slight increase au decrease of behavioral pattern ya huyo mtu, let it alarm you kwamba this person is not okay.
It is not okay.
Yeah. I hope nimejaribu kusummarize.
Na yes, umejaribu kusummarize na nadhani pia itasaidia na what I would say, kuna kitu umesema, open conversations helps. So allow them to speak. As you keep listening to them, you get to understand if there is a problem or no problem at all.
Absolutely. Yes.
Kwa sababu kama hutampa muda wa kumsikiliza, unaweza ukaignore kumbe kweli kulikuwa na tatizo ya.
Kuna changamoto, yes.
So open conversation ni kitu ambacho I have learned from it and I will use it kwa sababu
Yes.
kushauri watu sio kazi ndogo kwa kweli. Just there from kwenye mada ya mental health. Tunaweza tukasema kitu, Mariam, sasa hivi kuna kitu kinaitwa social media. Ipi nafasi ya social media hususan kwa vijana? Yani kwenye kuharibu, umeona, na kwenye kujenga swala zima la afya ya akili kwa vijana. Unajua, social media is something else. Social media is something else, Mariam.
Yes.
I know you can tell about it.
Yes.
So as an advocate, can you just try to take us through it, social media na namna ambavyo ina haribu afya za akili za vijana wengi. Saa nyingine pia kuna wakati pia inasaidia. So can we just want to know something about it?
Okay, social media, the role of social media with mental health, it can be both positive and negative. Kila kitu kina faida na hasara yake.
Shida na hasara ya.
Social media inatusaidia kupata first hand information, chap chap, kitu kimetokea USA, just in 2 minutes tayari tuna taarifa.
Unakijua ya.
Unajua hatusubiri posta sijui kuambiwa kimetokea, unajua tunapata first hand information. Lakini at the very same time inatusaidia kujumuika kwa pamoja despite our geographical locations. Kuna webinars sasa hivi zinaendelea, kuna hizi Zoom meetings, sijui, that's the impact of technology.
Locations.
Sasa tukija specifically kwenye social media, tukija sasa kwenye madhara yake, inasababisha kitu kinaitwa social media pressure.
Okay.
And kwenye social media pressure, vijana wengi wanakuwa wanapitia kitu kinaitwa FOMO, FOMO, fear of missing out, FOMO.
Out. Okay.
Kiasi kwamba sasa hivi vijana tumekaa hapa na simu, tunajua kabisa hakuna mtu anatutext anytime soon, au maybe ametutext Instagram au LinkedIn or whatever, lakini tu kuna ile urge, let me check.
Yeah.
Unatoa password, unaangalia, na kweli ukiangalia hakuna any text umepata. You just scroll 1 hour, 2 hours and 3 hours and all that. So kuna social media imeleta hii fear of missing out, kwamba we want to always be updated, what is going on, what is going on, Priska kafanya nini, kaenda wapi leo and all that.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hii inatufanya tusahau au tupunguze hizi open conversations, kwamba physical meeting, unajua mtu maybe unajaribu kumreach out and like let's just have a WhatsApp call, unajua, or a meeting, lakini tunaelewa kwamba muda ni mchache, but at the very same time, if you have time, go and have a cup of coffee with someone, go lunch with someone, have easy open conversations.
Positions. Yes, with someone.
Yani I really encourage open conversation kwa sababu they show reality, they portray reality kuliko kwenye phone.
Positions. Trade realities.
Mtu anaweza akakudanganya, unajua mtu anaweza asiwe comfortable. Siku hizi kuna mambo ya Mtu anakurekodi your conversations, kwa hiyo unaweza usiwe comfortable.
Yes.
Kwa hiyo social media ina both positive and negative impacts, lakini with the advancement of technology madhara yanakuwa makubwa zaidi kuliko faida zake.
Ukipata kubwa zaidi.
So what's the solution?
Yeah.
Napenda kuongelea tatizo, lakini pia napenda at the end of the day, what's the solution?
What's a solution?
So the solution, kuna kitu kinaitwa JOMO, joy of missing out.
Mm-hmm.
Leo umeamka huna hela ya bando, usiende Songesha, because mtu anakuambia Songesha imefikisha sijui 40,000 na ngapi just for bando.
Songesha. Oh, oh, I feel attacked. I feel attacked like now.
You see, so like umeamka hauna hela ya bando, be like, you know what, it's okay, leo nisi scroll.
I can songesha.
For me, I always take social media break.
Yeah. Breaks.
Yes, tunasema social media detox.
Mm-hmm.
It can be a day, a week, sometimes I even go for months kabisa. Yes, kwa mfano hii mwezi wa sita, wa saba, wa nane hapo, I took a one month break kabisa, and like I'm okay with that, kwa sababu if something is really important, mtu atakupigia kwa simu ya kawaida.
Mm-hmm. With that. Yes.
Unajua kama hupatikani kwenye simu, mtu atatafuta location, atakutumia email, unajua, kwa those important things utazi access too.
Mm-hmm. Ipata tu.
So let's be joyful with missing out, not being on social media, not being in internet. And trust me, there is so much joy just detaching yourself from social media for a while. It gives you humble time to reflect on yourself, lakini pia get in touch with your loved ones physically kabisa.
Mm-hmm.
Yani mtu unaona anavyo smile, anavyocheka physically kabisa. Yep.
Yeah, I would say nimejifunza kitu hapo. Unajua, yani ile fear kwamba kuna vitu vitanipita, yeah, vitanipita.
Vinanipita, yes.
Alafu unakuta ile sense hamna hata cha maana ambacho kimekupita kwa muda ule ambao umesema usishike simu yako au nini.
Yes.
Lakini pia ile pressure ya kufika, unaona wenzio kama wenzangu washatoboa tena jamani.
Yes, huyu leo amesafiri hapa, yuko hapa, and like ina maana mimi sifanyi au I don't qualify, Lakini yes, lakini unajiona kwamba mbona najaribu, mimi route zangu zinakuwa Mwananyamala, Manzese, Tandale, lakini wenzangu ni airport terminal fee hii and hii.
Yeah. Ruti zako ziko hapa hapa tu.
It's okay, it's okay.
Yes.
Kila kitu kina wakati wake, kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana baraka zake.
Yes.
Just keep pushing, keep doing it, and the world will see it, and just opportunities will come along the way.
Will come.
Usianze sasa kupata pressure na kuingia kuanza kufanya vitu ambavyo sio sahihi ili tu na wewe uonekane unapiga picha na passport with your flight ticket.
Mm-hmm.
No, no, no.
Oh, niko Dubai na I'm getting out of the country. Yeah, naweza nikasema hiyo ni kitu ambayo inaletaga pressure sana, tena hususan kuwa unaona updates za vijana wenzio wakifanya vitu positive.
Inawa misdirect vijana wengi sana sasa hivi.
Wengi sana. Ya unaweza ukajikuta tena, oh, kama hii trend kila mtu sasa hivi kashaenda Dubai, wewe ndio uko hapa hapa tu, route zetu ni hizo hizo za Manzese na wapi.
Yes.
Lakini nimejifunza kitu kwenye kwamba kuwa na ile joy of missing it out.
Yeah. It's okay.
Yes, and yeah, your time will come.
My time will come. Yeah.
Yeah, and good thing kwamba kutake social media breaks zitatusaidia pia.
Yes. Yeah.
Diving more onto mental health, Mariam umeandika kitabu cha mental health and kutokana na kama ulivyosema changamoto ambazo ulipitia na you being advocate ukaona uje na kitabu, lakini I'm pretty sure that at that moment you said, you know what, I think I can write a book and inspire people out there.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
By the way, kama hujui, Mariam yuko na kitabu na ni kitabu kizuri sana cha mental health, and as we keep talking ataendelea kukielezea zaidi and we get to know what exactly kipo ndani ya hicho kitabu.
Yeah. Yeah.
So can you just tell us how was the journey of you writing a book?
Another book.
To inspire pia wengine ambao tunatamani kuandika vitabu.
Yeah.
Yeah.
Sure, if only I knew like you're going to talk about this, I would come with it.
Oh.
Unfortunately, sijaja with the copies, lakini you just scroll through my social media, they are all over.
Mm-hmm.
Yani ndo the trend sasa hivi kwenye page yangu.
The trends. Yeah.
So the book inaitwa 7 Mental Health Tips for Students. Become a Successful and a Happier Student. So as I said, when I was a student, I went through a lot.
Mm-hmm.
Na the idea ya kitabu ilikuja pale ambapo nilikaa chini nikafikiria, hivi kama mimi napitia hii na sina mtu wa kumwambia, wangapi wanapitia the same thing na hawana watu wa kuwaambia?
Ana watu wa kuwaambia.
Unaona, sasa with my organization, I have a vice president anaitwa Johnson Pendaeli. Nakumbuka hizi tips 7 nilikuwa nimeziandika, na by that time nilikuwa nafanya webinars nyingi naelezea the same thing.
Mm.
So Johnson, wherever you are, I really appreciate you. Shout out to you.
Yeah.
Akaniambia, Kama tunavyosema Mungu anakuletea watu. Akaambia hivi, "Mariam, kwa nini tusiandike kitabu hii kuliko kurudia kitu kile kile in the same webinars?" And I was like, book? Because yani I've never thought of that. And akaniambia, "Yeah, sure." I was like, "Yeah, sounds pretty cool." Kwa hiyo tuongeze minyama nyama. Yes. And then boom, tukaanza kuandika.
Mkaja na kitabu, yeah.
Kwa hiyo tukaanza upya, tukaandika wote. Namshukuru Mungu, tukawapa baadhi ya watu ambao ni experts wa mental health wakakipitia, tukafanya marekebisho, and there it is, our book. So I really wish wewe kama ni mwanafunzi wa sekondari, high school, chuo au hata kama sio mwanafunzi, trust me, the tips in there zitakusaidia. Do you know 4 A's of stress management?
Unazijua?
So you'll get your copy, one copy, kwa sababu this is a holiday, so it's a special offer. One copy utapata kwa shilingi 15,000, but two copies utapata for 20,000. Lakini hata kama wewe you will not need a copy, my aim is to ensure hivi vitabu vinawafikia wanafunzi wengi mashuleni. So you can say, "You know what, Mariam, natuma hela ya vitabu 20 na hii itasaidia kusupport wanafunzi walioko kwenye mazingira ambayo they don't have counselors na vitu kama hivyo waweze kusoma."
Yeah, mahali
And with the projects that I'm doing, tutakuwa tunapeleka hivyo vitabu na kuviacha kwenye maktaba ya shule ili wanafunzi watakapokuwa wanapitia heka heka za wanafunzi, basi anaenda library, anasoma, anainuka tena na maisha yanaendelea.
Anasoma, yeah. Okay, such a wonderful idea by the way, kwa sababu kama ni vitabu ambavyo kwa kiasi kikubwa vitawagusa wanafunzi, ya pengine mtu ambaye anatazama anaweza asiwe na ye labda akasema labda mimi sina uhitaji wa kitabu, lakini kuna wanafunzi mahali wana uhitaji wa vitabu, and these are the 7 tips ambazo zimeandaliwa na Mariam kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi to navigate around mazingira ya shule, hususan wakiwa na matatizo mbalimbali kuhusiana na afya zao za akili.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
And I would say that's a good idea.
Thank you.
Yeah. Just I'm very curious, Mariam, wewe ni medical doctor, umesoma zako hapo ni daktari, lakini sasa hivi Mariam tunakuona ni mental health advocate. At the same time, Mariam, now unafanya kazi na Crown TV, you're a presenter now.
I know that question.
Yes. So ni kama vile ile profession yako ambayo umeisomea ni kama hautaifanyia kazi kwa kiasi kikubwa, au ni kama unataka kuachana nayo hivi uipige bye bye kwa mbali.
Yes.
And what are your plan on your professional wise? Taking an example.
Okay. I am a clinician by profession, and kusema kweli health is something that I hold so dearly. Ni sekta ambayo naipenda, naiona nyeti na natambua umuhimu wake. Piroska, twende mbele turudi nyuma. Kama sisi leo tusingeamka na afya njema, tusingekuwa hapa. Perhaps tungekuwa tumetundikwa drip, sasa hivi tuko mahospitali na kitu kama hicho.
Yeah, sure.
Kwa ni kitu cha muhimu kukiheshimu na kukithamini. Sasa niko bado kwenye sekta ya health, lakini tu sifanyi kazi hospitalini.
Yeah.
Mental health bado ni health. It's not a physical health, but it's mental health.
Health.
Kwa hiyo tumeona health ni kitu kikubwa, ni sekta kubwa. Kwa hiyo unaweza ukamega kamoja alafu ukataka kuwa a profession kwenye hiyo.
Yeah.
That's why I am mental health advocate and I am looking forward to pursue mental health as a profession kabisa kabisa.
Professional.
Lakini I'm still a doctor to my family. Do you know that? Like, mom calls me, "Mwanangu, nimeamka leo magoti yani yamegoma kabisa," and I'm like, "Okay, tumia dawa hii na hii na hii."
Yeah. Yeah. Yeah.
Marafiki zangu as well. Kwa hiyo I am still open to practicing it, lakini sio necessarily hospitalini, kwa sababu I love community works, I love community engagements. So I am just linking between health na community. With the Crown Media, I'm a presenter pale. I've always loved public speaking.
Yes.
I've always loved communications. Mimi naamini bila communication there is nothing we can do.
Nothing can do.
Hata kama mi naumwa, wewe ni daktari, kama hakuna mawasiliano hapo, sitojua unachoumwa na sitoweza kukupa tiba.
Yeah.
So I'm looking forward to pursue science communications or communications in science, kitu ambacho kitasaidia, yani ni field or kada ambayo inatumia communication rahisi, yani mawasiliano rahisi kudeliver complex issues kuhusiana na Afya.
Choose. Afya ya
Kwa sababu unajua tuseme ungekuwa daktari na mimi daktari hapa tukawa na podcast wengi tungewaacha huko.
Yeah, tungewacha nyuma.
So I want to be that person ambaye nitatumia lugha rahisi kuelezea mambo ya afya, kufikisha ujumbe ambao jamii itaelewa kwa Kwa hiyo bado afya iko hapa moyoni.
Kufikisha ujumbe. Ita access. Okay, jamani, Mariam bado ni daktari.
Lakini you never know, pia mipango ya Mungu huwezi jua. I can be a doctor Muhimbili, lakini so far hiyo ndo direction yangu.
Yeah. Okay. Jamani, Mariam yuko dedicated kuendelea kubaki kwenye kada yake ya udaktari.
Nipigieni mkiumwa.
Kwa mpigie simu mkiumwa.
Yeah.
Just from the conversation that we had and everything, Mariam, umewahi kufikiria siku moja kuja kuingia kwenye politics? Yes, siku moja tukuone Mariam ukigombea ubunge.
Piroska, haya maswali yako haya.
Au tunahitaji kujua, like, we just want to know, yeah, because you have a very good background of leadership.
Yes.
You look like you love leadership per se, and part of becoming that girl that you want to become, au ambao watu wengi tuna miss kupata viongozi wengi wa kike. Are you looking forward to be into politics?
Piroska. Okay, honestly kwa sasa sijajihusisha sana na masuala ya siasa hapa nchini, lakini mimi naamini maisha ni siasa.
Okay.
Kwa hiyo vile tu labda siwi mstari wa mbele kuongelea masuala ya siasa, kutumia lugha zile za kisiasa au kuwa katika chama fulani, haimaanishi kwamba mimi siishi siasa. Naamini maisha ni siasa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu hii ndogo ninatumia siasa kufikisha ujumbe, lakini najaribu sana kukwepa hili swali, lakini kama nimekuelewa unachokimaanisha, kwa sasa sijafikiria kuelekea katika mtazamo huo.
Yeah. Yes.
Kila mtu ana vision yake, ana malengo yake. Sasa mimi ninapotamani kuwa, sioni kama moja kwa moja ninatakiwa niwe mstari wa mbele kuelekea upande huo, lakini pia mipango ya Mungu ni mingi na watu wengi wamekuwa pia wakiniambia hivyo, like, you're so good at it. Yani wewe ujioni waziri wa afya somewhere after 20 years or something.
Tukuone kwenye kampeni umepanda jukwaani.
Yes, au wengine kabisa wanasema rais.
Yeah.
Ni jambo zuri, napenda kutumikia jamii. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu ataniitia na kuniambia kwamba hii itakuwa njia yako, as long as sio dhambi na hatutokuwa tunawakandamiza watu, nahisi hiyo njia nitaichukua.
Yeah.
Kwa hiyo tusubirie kuona Mungu atasema nini. Yes, lakini ni kitu ambacho nakithamini na nakiheshimu na naona kinasaidia sana katika kuleta maendeleo kwenye jamii, na siwezi jua labda miaka 10 ijayo tutakuwa huko.
Yes.
I am ready, I am open, lakini kwa sasa kuna vitu kidogo nimeviprioritize.
Okay, that is good.
Yeah.
That is really good. And just to ask you a little bit of poking questions. Mariam, umewahi kuwa kwenye room na mtu ambaye you admire very, very much? I would like to hear.
Piroska, haya maswali ya leo nani kaandaa?
I would like to hear. How did you react? Unajua ukimwona mtu ambaye you are like, wow, I waited for this moment a long time. Kwanza umewahi kupata hiyo kitu? Maana kuna mwingine ana aspire kuwa na mtu siku moja ambaye anamwangalia kama role model au na anamuinspire, lakini bado hajapata hiyo nafasi.
Yeah.
Kwanza umewahi kupata hiyo nafasi? Na kama umewahi kupata hiyo nafasi, how was it like? How was your reaction kumwona mtu ambaye you're like, wow?
Okay.
How was your reaction?
Okay, so Piroska, I'm assuming your question inamaanisha role model in terms of career and all that, and not kina our my crush.
Yeah, in career. Oh.
Okay, then let's stick to
Yeah, let's stick to career for today.
yeah, for today.
Yeah.
So yes, I have ever got a chance to meet with the people that I admire so much, with the impact and the role they have kwenye jamii. Sio wote, lakini recently alikuwa ni ambassador wa United States, Mheshimiwa Balozi Michael Battle.
Yeah.
Kama nilivyokuambia earlier, nilitamani hiyo siku isiishe, but then it came to an end.
Isiishe.
Having conversations kabisa and Getting pia to understand we share a lot in common. Unajua amesoma theology, mimi pia nimesoma. I have a certificate.
Oh.
Currently I'm pursuing my diploma. Lakini pia alikuwa ni a priest kwenye military, mimi nimesomea military. So we had a lot to share in common. Lakini pia nilipata ile experience kwamba hawa watu, despite uzito wao, they can be a father, they can be a friend.
Yeah.
Unajua ukiachana na tunakutana nao mara nyingi kwenye conferences, ni speech, very formal, very diplomatic, lakini you get to experience that side.
Yes. Very formal. Yeah.
I had goosebumps.
Oh, definitely.
I really had goosebumps. Yes, and it really inspired me. So that was one. Lakini I remember pia nilikutana na Madam Brenda Kinemo mwaka jana, Jakaya Convention Center Dodoma.
Oh, wow. I love that woman. Yeah.
It was a NGOs forum. Sasa unajua mimi I was like, ni mtu mkubwa and I admire her. Kwa hiyo nilienda pale very formal, like, "Let's shake hands," and she grabbed me, akanihug. I was like, What?
Wow.
I am dreaming." So nikajitambulisha, we had a conversation. Yani unajua mtu alionyesha that kwamba anatamani kujua zaidi kuhusu mimi.
Kuhusu wewe, yeah.
She was so friendly, gave me very positive encouraging words. Baada ya hapo tukahug tena, we had pictures.
Wow.
Kwa hiyo I was like, hivi kumbe hawa watu huwa tunawaogopa tu, or we think we cannot reach them, but they are so friendly, very loving, very positive.
Yes.
And yeah, I had goosebumps again.
Oh.
So like those two people ni watu ambao nimekutana nao kwenye maisha yangu, na sio tu kukutana nao kwa mbali, I had a moment and having conversation with them.
Then with them, yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu for that, and I'm looking forward pia kukutana na watu wengine wengi ambao wanani inspire, na natamani even having a cup of coffee with them.
Inspire.
And to anyone out there, those people that you want to meet, those role models, it is very possible. Keep on dreaming. It is possible to achieve whatever you want. Mimi sijafika hapo ambapo nataka kufika, lakini kwa hichi kidogo, hii step ndogo ambayo nime step, ninaamini 5 years to come, 10 years to come, tutakuwa na language nyingine kabisa tofauti.
Yeah. Unaangalia, yeah.
So yeah, let's keep on fighting. Let's keep on going.
Yes. Unajua Mariam, kati ya vitu ambavyo ninaweza nikasema nimekinote na nimekipata kutoka kwenye hiyo nanili testimony yako ya watu ambao umewahi kukutana nao ni kitu kimoja kwamba our role model should know that we, yani tukikutana nao, they don't know how much they, ni kama wanauwasha ule moto.
They make an impact to us, yes.
Yes, they make an impact to us. Kwa hiyo tunapokuwa tunawasalimia vijana wadogo tukiwaona, tunapokuwa tunatamani hata tuko excited, ni kwamba wanauwasha ule moto ambao uko ndani yetu and we are very excited.
Yeah. Excited. Yeah. Yeah.
Naomba nikwambie, ukitoka mahali na umekutana na mtu ambaye ni kama unamwangalia kama role model wako, akapata sasa kukupa the word of encouragement, trust me, yani yale maneno yanaweza ku take you through the year, yani you can fight whatever you can to make sure that you make positive thing.
Yeah, take it. Yes. It's the same thing. It's the same thing. I remember the words ambazo Mheshimiwa Michael Battle aliniambia.
Yeah. Yeah.
I had an opportunity ya kufanya interview naye. And the words ambazo alizisema pale, they're still rolling in my mind.
In your head.
And I'm like, there is no way I'm letting down these people.
Yes. Yes.
The belief they have for us, sisi vijana, there is no way I'm letting you guys down.
Down. I will make sure I pull whatever I can to make that dream come true.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So we, yani jamani, ma role model wetu wangejua. Anyways, that's a good thing anyway.
Yeah.
But out of all and everything, Mariam, you are a mental health advocate. I would like to know, kama advocate, kuna wakati nao unakuwa depressed?
Ah, Piroska.
Yeah. Imagine, sasa hapa tuzungumzie zile za nyuma, Mariam, tunazungumzia currently.
Eh, sasa hivi.
Yes, sasa hivi hapa kuna wakati nao unakuwa depressed na people are there waiting for you. Some nyingine inatakiwa uende kwenye webinar uzungumze na watu and unawaambia mambo yanayohusiana na mental health, and deep down you are also on your low energy.
Going through something, yeah.
Yeah. Hizo moment zinatokea.
Piroska, let me tell you something. As long as you're a human being, it doesn't matter you're a psychologist, you are a psychiatrist, you are a doctor, as long as you're a human being, lazima tu maisha ya kupiga na vitu vizito.
Oh, what?
Yani it's unkwepekable kabisa.
Yeah.
Yes, I'm a mental health advocate and I really admit that there are days my Energy level is very low, but I have to show up as a friend, to show up as a mental health advocate, to show up as a person representing Wellness Within Hub.
Down.
I'm a presenter, I'm a host. I have to show up in a certain conference and moderate that session iwe vizuri zaidi. Lakini what I can say is, as long as you are a man, that yani a man meaning human being, you always have to show up and having in mind kwamba not all days are the same, and sometimes things cannot work as the way we wanted.
Being. Same, yeah.
I read this book inaitwa Dry Seasons in Life. In fact, it was when I was going, I was so down. Nikakisoma hicho kitabu kimeandikwa na Dr. Shalua. Inasema just as the way the earth experiences seasons, kwamba there is spring, there is winter, there is snow, there is autumn and all that. We human beings tend to experience the same thing. Kwamba there is time, it will be abundance, there is time for growth, there will be time for decay, kwamba nothing is working out.
Things. Is yeah.
And that's okay. That's what makes the life interesting. Sasa imagine kila siku ungekuwa guaranteed you have to win, you'll make money, you meet positive people.
Yes.
Life would be so guaranteed kwamba yani we would relax in one or another.
Yeah. Yes.
Lakini hizi kupanda na kushuka ndo it makes life interesting, na kila siku ku get up and all that.
Zikuwa na patterns.
So I always, yani there are days I always have low energy na stress, mambo hayaendi, personal life and all that. Lakini the only difference ambayo niko nayo sasa hivi from how I was ni kwamba sasa hivi I know how to navigate that or how to embrace whatever I am feeling. Back then I used to be stressed. I could just spend the whole day in my room, cry and all that.
Yeah.
Lakini sasa hivi, oh, I know I'm stressed. So what do I do? I need a booster. Fungua mziki hapo, yani ndo pata energy ya kusafisha chumba vizuri.
Yes. Yes, majirani watapata shida hiyo siku.
Unajua, you understand?
Yeah.
Yes. Or let me call Piroska. Piroska, like, are you flexible?
Yes.
Let's go and have a coffee.
A coffee.
And that coffee inakusaidia wewe unarudi with a very different mood, very different mindset and all that. So as long as you're a human being, lazima u experience hizo ups and downs of life. And just as the way the earth experiences seasons of life, we human beings tend to do as well. So the best thing to do, embrace it and find a way on how to navigate it.
Navigate around it.
Yes.
Yes. Yani hiko ni kitu kizuri and I'm glad that you have shared kwamba kuna wakati unakuwa down. Kwa sababu tumekuwa na tunasema tuna ma motivation wengi sana speakers, tuna watu wengi ambao tunaangalia, lakini ni ngumu kukutana na watu ambao tunawaangalia kama ma role model au watu ambao tunawasikiliza viongozi wakiadmit kwamba kuna wakati mambo yanakuwa magumu.
Yeah. Yeah. Let me share with you a little secret.
Yes.
There are people I call and cry.
Wow. A mental health advocate.
I'm sharing with you this. Yani sometimes mambo yanakuwa ni magumu.
Yes.
Wanasema mganga hajigangi. So you have tried, you've tried, you have tried. Call a friend.
Yes.
Mimi, there are people, they know my tears. Yani they know my tears kabisa.
Oh.
They've seen me vulnerable.
Vulnerable, yeah.
But it's okay. I'm a human.
Okay.
Yani it's totally okay.
Okay.
And no wonder kuna siku nitaingia live Instagram, I'm crying. That's okay.
Yes, okay.
Because at least I'm being real. I'm not faking it.
Faking it.
So it's okay. It's very okay.
Yes.
Reach out to people, ask for help.
So
Everything will be okay.
yes, na nadhani ni kitu ambacho vijana wengi tunatakiwa tugundue kwamba ni kawaida kuna wakati mambo yanaweza yasiende kama tulivyotarajia.
Yeah, you don't have to be strong all the time.
All the time, yeah.
Yep.
And we all go through that. We all go through that as long as we are human being, as Mariam says.
Humans, yeah.
Na anyway, tukiachana na swala zima la just mental health, tunataka tuzungumzie advocacy in general.
Yes. Okay.
Yeah. Speaking about advocacy in general na vijana. Yeah, ukiwa mmoja wa advocate. Yeah. How do you take it hii kinda nanili niseme sasa ni sitaki kuita trend, ila naweza nikasema how do you take it na vijana wanavyochukulia swala zima la advocate? Are we really doing the job that we're supposed to do? Are we really sticking on the business that a community is looking forward for us to do? Kwa sababu kumekuwa labda na wimbi kubwa la vijana, tuna maadvocate wengi kwenye eneo husika, lakini unakuta lile eneo bado lina changamoto kubwa kulingana, yani maadvocate ni wengi kuliko changamoto ambao unakuta iko kwenye ile eneo.
Yes.
Do you think as young people we are doing this thing at The good kama ambavyo tunatakiwa tufanye na nguvu ambazo tulizokuwa nazo, are we using it positively?
Yeah. Kwa mtazamo wangu naona tunajitahidi. Unajua, tukichukulia miaka 20 nyuma, there is no way ungeenda kwenye panelist unamkuta kijana or unamuona kijana anaendesha project fulani, yani wangekuwa ni au late 30s au 40s and all that.
Yeah, nyuma. Kijana, ya sure.
So mimi naona it's revolutionizing kwamba sasa hivi vijana they are taking up spaces na wanaweza kuongelea kabisa maswala mbalimbali ambayo ni nyeti na yanahitaji, yes, yanahitaji utofauti au maendeleo.
Spaces. Yeah. Pressing issues.
As much as sisi vijana pia we are trying, lakini pia ni muhimu sana kuwa na focus. Kitu ambacho kinatukwamisha vijana in one way or another, tunafata sana upepo, wengi wetu tunafata sana upepo na tunataka mafanikio kwa haraka. Tunasahau kwamba mafanikio ni mchakato.
Ni mchakato, yeah.
Yani ndani ya mwezi it's very hard, it takes years. Unajua kila mtu na neema yake. Kwa hiyo kuna hii changamoto, unakuta maadvocacy wako wengi kwa sababu leo mimi Mariam nipo kwenye mental health. Kesho kuna opportunity ya sexual health and reproductive rights, nitataka kuwepo kule, nitakuwepo.
Yeah.
Kesho kutwa sijui diplomacy and civic engagement, nitakuwepo.
You want to be there.
Kesho kutwa sijui nipo kwenye masuala ya gender and women activist. Mtondogo tena, like I want to be everywhere.
Everywhere.
Sasa we are not going to make a real impact kama we just want to be everywhere.
Everywhere, yeah.
No. What I would advise to vijana wenzangu, we are really doing a great job, we are really making an impact, and we are in position to change the world and change the narration that sisi vijana hatuwezi.
Job.
Sisi vijana tunaweza na tunaweza tuka make an impact.
Yeah.
But the most important thing is to have focus. Wewe kama kijana, fikiria, what am I passionate about?
Focus.
Chagua kitu chako kimoja, maximum viwili, vikizidi sana vitatu, unajua eh?
Sana vitatu. Yeah.
And after that, do research, jua sana kuhusu hilo swala. Yaani unajua, jiattach na watu ambao wako kwenye hiyo field, and with time utajikuta tu una excel as well. Sasa mimi I always question myself kwamba mtu akiwa anaongelea kijana advocate kuhusu mental health, I want to be the first person ambaye nakuja akili like kuna Mariam, unajua eh?
Yeah. Yes.
Lakini sasa imagine I am everywhere. Opportunity ikija watakutafuta kwenye engo gani? Kwenye climate haumo, upo nusu. Kwenye women uko nusu, unajua eh? So be a guru in one thing.
Yeah, I hear you.
Yes, these agendas can be integrated. It's okay to integrate mental health and gender.
Yes. Yeah.
It's okay, mental health and climate.
It's okay. Comment.
But your area of focus is mental health. That's okay. So kwa vijana wenzangu, we are capable of changing the world. Let's focus and choose one thing at a time.
Focus.
Yani tuchague tunahitaji kuelekea njia gani.
Njia gani?
Kama ni Manzese, shika njia ya Manzese, nenda Manzese. Wewe unaenda Tandika, nenda Tandika. Mwisho wa siku wote tutafanikiwa and tutaweza ku make a tangible impact tunayotaka.
Yes, unajua, yani ninaweza nikasema you have spoken a very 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 good point. Yani we are doing a great job kama vijana, lakini tumekuwa sasa ni yani unamkuta kijana ni ana vitu hata yes, uchu sasa wa mafanikio, tupo kila mahali sasa unashindwa kugundua sasa huyu ni advocate wa nini?
Tuna uchu wa mafanikio sasa. Piroska, wewe wa wapi eh? Ni advocate wa nini?
Tunaanza kuwaza huyu ni advocate wa nini?
Eh.
Kwa sababu ukienda kwenye mazingira utamkuta, ukienda sijui kwenye nini utamkuta, kwenye chakula utamkuta, mwingine mpaka kwenye bata nako ni advocate mpaka wa bata.
Yeah.
Yeah, so I can say, yeah, it's good kama mtu anafanya vitu vingine, but when you are speaking about advocate tunazungumzia mtu ambaye kwenye hiyo eneo au kwenye hiyo engo yuko vizuri, kwenye hiyo engo ukimgusa anaweza akazungumzia maslahi ya vijana wenzie na maslahi ya jamii kwa ujumla.
Yeah.
Kwa ni vizuri tukawa tunaelewa nini tunachokifanya na tusiende na mkumbo, na dunia ina mambo mengi, inaweza ikakuletea vitu vingi katikati ya advocacy wako, ukajikuta hata unaingia kwenye mikumbo mingine isiyo sahihi tu in the name of Advocating, advocating.
Yeah.
You are taking everything in your cup, everything you're taking it.
Yeah. Yeah.
So kuna kitu tumejifunza hapo. So as we're going to wrap up na kumaliza kipindi chetu, episode yetu ya pili ya This Generation Podcast, tulikuwa na Mariam, na napenda kwanza Mariam, just in a very brief way, zungumza na vijana ambao wanakuangalia. Kesho na kesho kutwa you become a leader, kesho na kesho kutwa utakuwa role model wao.
Yeah.
Wengine wameshaanza kuwa inspire kuanzia sasa.
Yeah.
They just need to hear a word of advice from you. Na kama mnavyojua jamani, Mariam ni presenter. So atakwenda kutufungia pia kipindi chetu. Na kwa upande wangu, guys, I'm off.
Oh, what an honor.
Back to you, Mariam.
Okay, thank you so much, Piroska.
Yeah.
Tukianza na ujumbe wangu kwa vijana. Kijana popote ulipo, unaweza kufikia ndoto zako, unaweza kufikia maono yako. Kikubwa kabisa mtangulize Mungu, lakini pia kuwa na focus. Baada ya kuwa na focus, weka jitihada. Ukishaweka jitihada, basi endelea kuweka jitihada. Endelea kuweka jitihada tena na tena na tena, na utaweza kufikia malengo yako.
Kuweka jitihada, yeah. Na tena na tena.
Msemo wa Brenda Kinemo unasema it can be hard but it can be done. Inaweza ikawa ngumu, kuna siku utaamka unakata tamaa, lakini mwisho wa siku itawezekana. The world is not for the weak people. Yaani dunia haihitaji mtu ambaye anakata tamaa. Kwa hiyo kijana, leo umeanguka, simama, vuta soksi, endelea na safari. Na mwisho wa siku we'll see each other at the top.
Yeah. At the top, sure.
Yeah. So thank you so much for having us. It was so wonderful and amazing having this beautiful lady with us, Piroska, and I hope you have learned so much.
Thank you so much.
And please, please, please just make an alarm for the next episode.
Yeah.
I'm pretty sure you will not want to miss this. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia The Generation Podcast kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo vijana tunaongea na tunaweza kujifunza.
Yes.
Hekima zote, busara zote ziko hapa.
Ziko hapa.
Thank you so much kuwa nasi kuanzia mwanzo wa hii podcast mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Tukutane tena mwezi ujao.
Bye.
Bye.